Lies ile ya kufinya makende. Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenya cannot be ruled in a manner that is not prescribed in our constitution.
Hujambo tena mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai umekuwa na siku njema na uko mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya. Na siku ya leo Raila Amolo Odinga alikuwa kwenye shughuli za mazishi kule Kisii County, na alipokuwa akizungumza alisema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kuwaongoza Wakenya kwa njia ambayo sio nzuri, na kwa hivyo yeye Raila Amolo Odinga ataongoza Wakenya kukatana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, kwa sababu amesema ya kwamba chochote kinachopelekwa pale bungeni ni lazima kiweze kupitishwa kwa amri zake William Samoei Ruto. Na pia amesema ya kwamba Wetangula sio mtu wa kuaminika kwa sababu yeye sio mtu anafuata haki, bali anapendelea tu upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Na pia Raila Amolo Odinga amesema kwamba wabunge hawapewi nafasi ama muda wa kutosha ili waweze kuzijadili zile bills ambazo zinapelekwa pale bungeni, bali wanapewa muda mchache na ndio manake zinapitishwa kwa haraka haraka, na hatimaye ndio unaona mambo yanaenda vibaya hapa kwa Wakenya nchini Kenya. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga anawaomba Wakenya waweze kuungana pamoja ndio wamsimamishe William Samoei Ruto na huu uongozi wake mbaya. Na mtazamaji, na kwamba tu uweze kusikia vile ambavyo Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza siku ya leo kule Kisii County.
KPA, at NOC, at hizi Mumias, Nzoia na kadhalika. Na bunge wenyewe tayari wamesema sheria moja maleta ati bunge isikague kazi ya serikali, na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria ati sasa hiyo serikali inaweza kuuza shirika yoyote bila kuleta hiyo mambo kwa bunge tena. Ni kazi gani? Wao wenyewe wamejifinya makende yao, makende wamefinya makende yao wao wenyewe. Ni bunge hanisi, haina chochote, eh? Upande mwingine Orengo amesema hapa ati Bwana Marende ni one of the best speakers that we have had in this country. Because Marende followed the law to the letter. Wakati mwingine mimi na Kibaki tulikuwa tunavurutana, Marende akatoa uamuzi ya kweli ya kisheria. Sasa kama natakana kama sheria imeletwa mbele ya bunge, kwamba wabunge wapewe nafasi ya kutosha ya kujadili mambo hiyo. A bill before a house never had time limit. A member can talk on a bill for 2 days. And Shikuku sometimes used to talk for 2 days. These days they bring two bills in one afternoon. And they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani? Hakuna chochote. Na hizo bill zote zinapita, wapende usipende. Yani iko pale. Sasa Moses Wetangula ni rafiki yangu. Mimi ndio nilitoa yeye kwa KANU. Walikuwa ni watu wa Nyayo. Mimi nilitoa yeye kaleta pande hii. Wakati tulikuwa kwa Ford, walikuwa kwa KANU. Sasa yeye amekuwa speaker. Kisheria ya House of Commons, speaker must be somebody who is neutral. A speaker must be non-partisan. You cannot be a speaker if you remain a member or leader of the Conservative Party or Labour Party. Huwezi. Mpaka ujiuzulu cheo chako ya kichama ndio wewe unaweza kuwa neutral speaker. My friend Governor sema yeye ni deputy leader of Ford Kenya. Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Kiongozi wa Ford Kenya ni nani? Na taifa wa Kenya na speaker wa taifa ya Kenya ni nani?
Hiyo nataka hiyo swali umuulize yeye. If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. You can be able to preside over the deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue. Wakati hii sheria zote ambazo zinakuja kutoka kwa Ikulu zinapita. Sheria zote zinatoka kwa Ikulu zinapita. Kwa hivyo Wakenya wako katika hali ya hatari. Kati Kenya iko katika hali mbaya zaidi. Mtu akisema mimi I'm unstoppable, hakuna mtu anaweza kunistopisha. Ni nani? Nyayo alisema yeye alikuwa ni unstoppable, tulimstopisha. Tulimstopisha Nyayo. Kama tuliweza kumstopisha Nyayo, wewe ni nani? Wakenya watakustopisha. Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenyans cannot be ruled in a manner that is not prescribed in our constitution. Wakenya walipigania hii katiba mpya. Hii katiba mpya ndio kinga ya Wakenya. Mtu asikuja kudanganya wewe, wewe ni mimi ndugu yako, mimi ni kabila yako, ndugu wa tumbo moja. Hapana. Kitu muhimu zaidi ambayo itatetea wewe ni katiba. Na wakianza kujaribu kubadilisha katiba hapa na pale, hapa na pale, ndivyo ilifanyika baada ya uhuru, ndio tukaenda katika ile shimo kubwa zaidi. Hatutaki kurudi huko tena. Kwa hivyo tumesema mtu yeyote ambaye anataka kufanya vile sisi hatutaki kama Wakenya, tutakataa. Mko tayari? Kenya, mko tayari? Mko tayari? Na mimi najua ndugu yangu huyo Sifuna angekataa na mimi. Na mimi nasema sasa hili.
Na mtazamaji, Raila Amolo Odinga ameendelea kusisitiza ya kwamba ataendelea kupinga ule uuzwaji wa KICC pamoja na government parastatals ambazo William Samoei Ruto anataka kuziuza ama kuziprivatize. Kwa hivyo yeye Raila Amolo Odinga pamoja na Wakenya wengine hawatakubali kabisa ili William Samoei Ruto aweze kuziuza hizi government parastatals kama vile Kenya Seeds Company, Kenya Pipeline pamoja na KICC. Na pia Raila Amolo Odinga ameendelea kusisitiza ya kwamba gharama ya maisha inazidi kupanda juu na hii serikali ya Kenya Kwanza haitaki kuteremsha gharama ya maisha. Kwa hivyo serikali kama haitaki kuteremsha gharama ya maisha, basi chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kitachukua hiyo jukumu na itahusisha Wakenya ili warudi kuchukua hatua ingine kinyume na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo sasa imekuwa inafanya maisha iwe ngumu kwa Mkenya wa kawaida. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi na huu ujumbe ufikie watu wengi zaidi, mtazamaji wangu.